Tukisalia tu kwenye eneo bunge hilo la Webuye, Wakaazi Wanaoishi Karibu Na Soko La Dina Mjini Webuye Sasa Wanaitaka Mamlaka Kuu Ya Barabara Nchini Kenha kusitisha ubomozi wa maduka yaliyo karibu na barabara kuu ya kutoka Misikhu hadi Webuye, wakisema iwapo shughuli hiyo itaendelea huenda ikaathiri mapato yao ya kila siku. Emmanuel Barasa na mengi zaidi.
Wakazi na wafanyabiashara katika eneo la Dina mjini Webuye wanaitaka Mamlaka Kuu ya Barabara Kenha kusitisha ubomozi wa vibanda vyao katika eneo hilo. Hofu hiyo imetokana na ubomozi wa vibanda katika eneo la Lugulu.
Bomoa hizi vitu wamefikia Lugulu hapa, ndio maana tunatetemeka. Watoto wetu tunasomeshea hapa, wengi wetu tunasomeshea watoto hapa.
Soko ya Dina hii remain hapa mahali Dina, na sisi tunataka ya kwamba gavana, tafadhali tunakuomba mahali uko, mkiungana na MCA wetu aamuke chini mahali ako, ili ashughulikie mambo ya kupata uwanja ili tujengewe soko.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa soko hiyo Abel Wanjala, walisema kuwa pahala pale ndipo wanapata pato la kila siku na linalowasaidia kulipia karo watoto wao.
Secretary amesema tuko na watu zaidi ya 677 na tunashangaa ya kwamba nataka hii vipande ya Dina ipomolewe watu wasonge. Na tunashangaa watu wote wakitoka hapa watapataje mapato yao? Kuna wamama wako hapa wanategemea mapato ya kila siku, kuna wako wanafunzi wanategemea hapa.
Aidha, walilalamika kusahauliwa na gavana wa kaunti hiyo baada ya kuungana na rais kuahidi kutafuta pahala mbadala pa kujenga soko. Walimwomba gavana huyo kuwatafutia pahala mbadala kabla ya vibanda vyao kubomolewa na Kenha.
Na wamehofia sana. Sisi wote tumekuwa na hofu kwa sababu ya ile nafasi ambayo imechukuliwa kutoka Kitale kukuja mpaka kwa soko ya Lugulu. Imetufungua macho ikatuonyesha ya kwamba hiyo nafasi ikifika hapa Dina inaonyesha ya kwamba hakuna duka litapakia ama kibanda itasalia.
Walimtaka gavana na serikali ya kaunti ya Bungoma kueleza kule kodi wanazolipa zinakoenda kwa kuwa serikali hiyo haijapata ardhi ya kujenga soko mbadala.
Na ushuru inakatwa kwa hii soko kila wakati.
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.
Naam.